Kwa kuwa ni taasisi ya serikali hii, Taasisi nyingine ama taasisi za serikali nyingine zimesajiliwa au zimeshajisajili katika mfumo huu wa mtandao?
Ndiyo. Okay, kwa taasisi zile ambazo zinakusanya mapato kwa Pemba zote zimejisajili katika mfumo wa Zan Malipo na wanaendelea na huduma hiyo.
Vipi kuhusu taaluma kwa wananchi au wafanyabiashara wadogo wadogo na wale wakati ambao wapo nchini Zanzibar, actually Pemba?
Ndiyo. Taaluma tunatoa na tunaendelea kutoa kwa taasisi za umma na vile vile kwa watu raia wafahamu mfumo wa Zan Malipo upo kwa ajili gani na unarahisishia shughuli zao kwa kiasi gani. Na mfumo huu tunashajihisha sana kwamba watumie, na wakifika maofisini wadai control number, kwa sababu hizi ndio ambazo zinakusanywa pesa zao kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye nchi yao.
Wananchi wengi huwa wanalalamika kuhusu tozo au makato tunapotumia mifumo ya kifedha. Je, kuna urahisi gani kwa wananchi wetu katika kupunguza hiyo gharama ya kutumia mfumo wa Zan Malipo?
Okay, Zan Malipo kama nilivyotangulia mwanzo kusema kwamba popote ulipo unaweza ukafanya malipo yoyote. Hata tujalie control number imetolewa hapa, ukamwagizishia mtu wako ambaye yuko Unguja, anaweza kalipia control number ile kwa mtu ambaye yuko Pemba. Sasa is everywhere, Zan Malipo inafanya kazi na inarahisisha kwa sababu ile mambo ya search. Nikalipe wapi? Naenda kuchukua control number wapi? Naenda kulipa wapi? Within your phone unaweza kufanya hiyo malipo.
Na mna kiwango maalum, pengine labda milioni 10 au bilioni 1 ndio mwisho wa
Haina limitation kwa sababu ni huduma ya mtu ambaye anaitaka. Huduma ile ameambiwa labda wewe unataka huduma hii, hii huduma hii ni shilingi milioni 20 au bilioni ngapi, basi hiyo control number hairigadi huduma.
Asante sana, mimi nashukuru na kushukuru sana mtaalamu na wataalamu wengine kwa kunipa maarifa kiasi kikubwa kuhusu wakala wa serikali mtandao.
Asante sana.
Kwa hakika ni jambo zuri na ni jambo jema ambalo linarahisisha maisha ya binadamu katika suala la ununuzi, lakini masuala ya huduma ya kifedha ni jambo moja muhimu sana, na niwaombe tu taaluma hii isiishie hapo kwenye maonesho au ofisini, tuende mpaka vijijini kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini hata mama ntilie wawe na uelewa mzuri juu ya jambo la Zan Malipo ili waweze kurahisisha maisha yao, lakini sio kwa muda. Maanake benki zetu zina Jumamosi na Jumapili huwezi kwenda, lakini benki zetu ikifika saa 10 ndio imefungwa, lakini na hakika Zan Malipo masaa 24 inafanya kazi. Kwa hiyo niwaombe tushuke chini kwa jamii ili tutoe maelekezo na maarifa mazuri waweze kutumia huduma hii, na zile taasisi ambazo hazijasajiliwa za serikali ama hata asasi binafsi, basi muhakikishe kwamba zimesajiliwa na kuanza kutumia mtandao kama ilivyoelekezwa na serikali. Asanteni sana.